Katika swala ambalo pia dada yetu kichefuchefu Mange Kimambi ameweza kulizungumza na kuweza kumlipua kwa vikali zaidi mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ni baada ya kuonekana kabisa kuweka ule msimamo wa kutaka miaka 5 mingine tena ya kuwa mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hii imekuwa ndo sababu kubwa ya mgogoro kati ya yeye pamoja na Tundu Antipas Mughwai Lissu. Yaani ni kitu gani kinachomfanya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ashindwe kukubali kuachia ngazi kwa huu mwaka 2025? Kwa hiyo imekuwa the same hata kwa dada yetu Mange Kimambi ambaye anaona kabisa kwamba hakuna sababu inayomfanya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe aendelee kubakia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ni kutawala, kama ni kwa mwenyekiti, amekuwa mwenyekiti kwa miaka mingi sana, almost more than 10 years. Kwa hiyo ni swala ambalo inafikia wakati kabisa kwamba na yeye inabidi akubali kabisa mabadiliko kutoka kwa viongozi wengine. Sasa katika swala pia ambalo hata wanachama pia kwa baadhi ya wanachama ambao wamekuwa wakienda tofauti na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, na wao pia wanajiuliza the same question kuhusiana pia na kwa nini kaka yetu kiongozi wetu mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe hataki kuachia ngazi na hataki kuweza kumpa kijiti mwenyekiti wake ambaye ni makamu Tundu Antipas Mughwai Lissu. Ni nini alichoweza kukiona? Kwa sababu tayari division iliyoweza kujionyesha na pia kitendo cha yeye kuweza kuprotest ama kupinga Lissu aendelee kuwa katika kuongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo, maanake inaonekana kabisa kwamba kuna madhaifu ambayo anayajua kwa makamu wake, hivyo hataki yeye kabla ya kufikisha miaka 68. Hivi sasa tunajua Mbowe akiwa na miaka 63 na lengo lake yeye ni kuweza kustafu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwa kama mwenyekiti akiwa na umri wa miaka 68. Hivyo anaona kabisa kwamba sio wakati sahihi wa chama cha Chadema kuweza kuongozwa na mtu kama Lissu. Maswali yanakuwa ni mengi sana na huu mgogoro unazidi kuleta maswali mengi sana ambayo yakuonekana kabisa kwamba bado mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe hajamwamini Lissu, karibu naye kwa ukubwa sana, na licha pia ya kuweza kumweka kama mdau wake na mshikaji wake ambaye ni makamu wake, lakini still bado hajamwamini na hajaamini katika uongozaji wake na hajamwamini katika utekelezaji wake, kumradhi, katika utekelezaji wake wa swala zima la kuwa kama kiongozi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo nafikiri ni swala ambalo hata wananchi na wadau wakubwa pindi wanapoendelea kusikia hii migogoro inakuwa sio rahisi wao kwa wao kuendelea kukisapoti Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bali wanazidi kuona kabisa kwamba ni wakati sahihi wa hata Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kubakia madarakani tena kwa kishindo zaidi. Yani hakika watu wanakwambia kabisa kwa mwaka 2025 basi Dr. Samia Suluhu Hassan atapita kwa kishindo zaidi, kutokana kabisa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeendelea kuwa dhaifu kadri ya siku na siku zinavyoendelea kwenda, kwa sababu wao kwa wao wanashindwa kuelewana, wanashindwa kuwa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ni lazima tu chama cha CCM kitaendelea kupata nafasi na hata wananchi ni lazima watakuwa katika upande na selection bora kabisa ya kukipatia chama cha CCM. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.